Yes bana, siku ya leo bwana, of course tumeona hakukuwa na wageni wengi sana ambao walikuwa wanaelekea pale hospitalini kwa ajili ya kumuona mtoto. Sana sana leo ilikuwa ni maandalizi ya kutoka hospitalini na Zuchu tayari amesharuhusiwa kutoka hospitali, na tumeona ni msafara mkubwa sana ambao umekuwa umeanzia pale hospitali barabarani. Tumeona wingi wa magari ambayo of course umetengeneza msafara mzuri, na moja kwa moja Diamond pamoja na Zuchu umeweza kumpeleka mtoto kwa bibi yao Bi Sandra. Of course tunafahamu kabisa Mama Dangote, mama mzazi wa Diamond Platnumz. Of course kulikuwa kuna maneno alikuwa anazungumzika sana kwamba Zuchu pamoja na mama mkwe wake hawaongei na vitu kama hivi hapo. Sasa hili limeweza kufumba midomo yote ya watu baada ya kuonekana Zuchu kufika Madale pale kumpeleka mtoto kwa Mama Dangote. Mama Dangote kamwangalia mtoto pale, kafurahia sana, kampokea, lakini pia ameweza kumwangalia na akasema kwamba mjukuu wake anafanana na Tiffah, na kitu ambacho watu wengi sana hawajui kwa sababu mtoto bado hatujawahi kumuona, wao ndo wanamuona, wanamuonesha tu akiwa amebebwa, lakini sura bado haijawekwa hadharani. Lakini wanadai kwamba anafanana na Tiffah kwa mujibu wa bibi baada ya kumuona mjukuu wake na vitu kama hivi hapo. Sasa hili linaleta picha gani? Hili la Zuchu kwenda kwa Mama Dangote of course linaleta picha kwamba hakuna mgogoro wowote ambao upo, na kama upo basi hautaki kuwekwa hadharani kama ambavyo watu wengi walikuwa wakiuzungumza. Hata kama yapo hayawezi kuwa yanasemwa mara kwa mara au hawawezi kuonesha tofauti zao, kwa sababu yalianza kuzungumzika maneno kuanzia kwenye baby shower. Zuchu baada ya kuposti picha zake hakuna mtu yoyote wa familia ambaye aliweza akaposti, lakini kwenye baby shower tukuona familia kwenda, tulimuona Ricardo Momo alienda tu mara moja na vitu kama hivi hapo. Ikaja hospitalini tukawa tunatamani kuwaona hospitali Mama Dangote, lakini hakuja. Lakini mwisho wa siku tumeona baada ya kutoka hospitali wao wamemfuata mama. Alishia kusema Mwijaku kwamba mkubwa akosei, yani mzazi akosei. Kwa hata kama mzazi alikosea, lakini mwisho wa siku tumeona kwamba wao wenyewe wameamua kung'uta mavumbi na kwenda nyumbani na kila kitu kimekaa sawa. So mashabiki wanazidi kupendezwa na hizi tabia za hawa mastaa kwa namna moja ama nyingine. Bana, kwa wewe nini comment yako? Dondosha comment hapo tukae sawa.